Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Abasa. Leo ilikuwa tuanze katika kauli ya aya 33 Surat Abasa, fa idha jaat as-sakha. Lakini kwanza kabla hatujaanza, tunarejea nyuma kidogo katika kuelezea toka aya ya 23 Allah aliposema falyanzuri linsanu ila ta'amih, na atizame mwanadamu chakula chake anachokula, atafakar, atizame neema Mwenyezi Mungu na rehma Mwenyezi Mungu, namna gani alivyomtukuza binadamu kwa kumpa vyakula hivi. Kwanza tujue kwamba vitu vyote visiokuwa na uhai vinahudumia vyenye uhai. Vitu vyote, mchanga, mawe, udongo, maji, vitu hivi vinahudumia ardhi, inahudumia miti, na miti inamhudumia nani? Inamhudumia mnyama, wanyama na binadamu taban, Na vitu vyote hivi vinamhudumia binadamu, lakini mnyama ambaye anategemea miti kula, mnyama huyu kaumbwa kwa ajili ya binadamu astarehe, apate kula ili aweze nini, kimtoshe chakula. Falyanzur insanu ila ta'ami, atazame binadamu chakula anachokula, kwamba Mwenyezi Mungu amemkirimu kujalia vitu vyote vinamhudumia. Kwa hivyo katika stage ya nani mkubwa kuliko nani, binadamu yuko top katika viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu binadamu anahudumiwa na kila kitu, mchanga, mawe, udongo, nini na maji vinahudumia nini, mti, miti na vitu vyote hivi vinamhudumia nani? Mnyama. Mnyama anamhudumia binadamu, anapata chakula chake, anapata huduma zake zote anazohitajia kutokana na mnyama. Ukitazama wanyama wanapa faida chungu zima binadamu, kuanzia maziwa yake, nyama yake, kwa wanyama wengine mayai, ngozi yao, manyoya, halafu yote pia yatumika katika safari, yatumika katika kubeba mizigo, yatumika katika mambo chungu zima. Haya yote haya kwa ajili ya binadamu. Sasa wewe binadamu kwa ajili ya nani? Swala hapo. Falyanzur insanu ila taami, kile chakula na atizame neema zote alizoneemeshwa. Bila shaka hajaja hivi hivi bure bure tukaja abatha. Afikiri binadamu ameumbwa tu abatha, bure bure tu, aje afanye anavyotaka, aibe, anyang'anye, auwe, afanye anavyotaka, kisha basi tu. La, la lazima mmefikiri anna ja'alnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba kwetu hamtorudi. La, tarudi. Kwa hivyo madhal mmeumbwa nyie, kwa kila kitu kilichoumbwa kimeumbwa kwa lengo. Wewe binadamu umeumbwa kwa lengo. Nini lengo lako? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatujaumba jini na insi ila wamwabudu Mwenyezi Mungu. Wakiwa atatekeleza hivyo, itakuwa ametekeleza ndio jambo muhimu ambalo aliloumbiwa binadamu. Na hii kauli wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, hajaumbwa jini na insi na binadamu ila waniabudu mimi. Na ibadatullahi ni kila amali njema anayoifanya ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kila amali kwa ajili ya maslaha yake na faida yake pia ni ibada. Al-amalu ibada, kuwalisha watoto wake ibada, kupumzika, kupumzisha mwili ibada, kuishi na mkewe na watoto wake ibada, starehe yake usiku na mchana pamoja na watoto wake na wake zake ibada, kila kitu ibada, kila kitu ibada. Sikwambii tena ibada nyingine za kuambiwa salini, mtoe zaka, mfunge, hayo yote ni ibada. Kwa hivyo kila kitu kimo katika ibada. Chochote anachofanya binadamu ni ibada. Ama atakuwa anafanya maasi au taa, thawabu au dhambi, moja mawili. Hakuna kitu bure bure. Kwa hivyo hapa Inapokuwa yeye kaumbwa binadamu, anaambia falyanzur linsanu ila taami ma anna sababna almaa sabba, ya kwamba sisi hakika tumemimina maji sabba, mimino mkubwa kwa nguvu, yani tumemimina katika ardhi. Na hii namna mvua inavyoonyesha kwa nguvu, ikabakia katika ardhi, ikenda katika mito, ikabakia kwenye watu siku hizi wanajenga nini ma dams chungu zima ambazo wanahifadhi maji hodhi kubwa hizi Aswan Dam na dams chungu zima watu wanajenga kwa kuzuia maji yasende yakadidimia chini. Kwa hiyo halafu maji yale yanatumika siku za shida. Hapa Mwenyezi Mungu Anamfahamisha binadamu kwamba ni sisi tuliomimina ya maji, anna sababna almaa sabba thumma, baada hapo shaqaqna al-ardha shaqqa, ikisha tukaipasua pasua ardhi kwa nguvu. Shaqa, shaqaqna shaqqa, tumepasua mpasuo, sababna sabba, tumemimina mimino, yani kwa nguvu. Yani sasa anakula mlo yule, anapiga pigo. Na ukisema hivyo baraka hii hata lugha ya Kiarabu ipo pia, kama unavyosema kalla wayuhibbuna almala hubban jamaa wayakuluna turatha aklan, tena sio aklan tupu, aklan ya lamma bana, akli ya kukusanya kwa nguvu, kwa roho, aklan lamma yalimu hawalihi, anakusanya mkusanyi. Kwa hivyo nini, binadamu anapotumia kauli kama hizi lazima afahamu kwa nini amekuja maneno kama haya. Sababna sabba, shaqaqna shaqa, faambatna fiha habban. Halafu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tukaotesha fiha, humo kwenye ardhi tumeotesha aina mbalimbali ya vyakula Mwenyezi Mungu alivyotuneemesha kwa kutuchagulia aina kadha wa kadha. Tunabadilisha tu katika milo. Habban, hizi nafaka, kunde, maharage, njegere, nini, kila aina ya chembe chembe hizi za nafaka. Hebu kasali nyuma kwa sasa, sauti zetu kali zitakukera, utoenjoy kusali. Alafu ikisha sema wa inaban, mizabibu, wa qadban, na mimea ya majani, wa zaitunan, na mizaituni, wa nakhlan, na mitende, wa hadaiqa ghulba, hadaiqa na mabustani au mashamba ambayo imejaa miti iliyosongana songana, ghulba, ya mpaka inaziba kila kitu, hakiwezi kitu kupita kwa jinsi na nini msongano, hasa katika miti ya misituni, ghulba. Hata kule katika Surat Naba, alafu maji yanashuka kwa nguvu, wa jannatin alfafa, maana jannatin alfafa, bustani yenye miti iliyoshikamana na kuzongana, hata inafanya kiza mchana, unaona kiza kwa jinsi ya nini miti inavyosongana na kujaliana katika maeneo ya hasa ya misitu. Hapa wahadaika ghulba, yani mabustani, kila ukienda bustani kuna unaona imejaa kila aina ya miti na kila aina matunda. Hadaika ghulba. Alafu akasema wafakihatan wa abba, na matunda. Na wa abba wamesema maana yake ni malisho ya wanyama, malisho yote ya wanyama wanaita nini? Abba. Haya yote Allah anasema ni mataan lakum, mataan lakum wa lian'amikum, kwa ajili ya manufaa lakum, yenu nyinyi, wa lian'amikum, na kwa wanyama wenu, wanyama mnawafuga. Mataan lakum wa lian'amikum. Leo wanyama mifugo ni moja katika njia nini, katika chakula cha rahisi, yani cha lazima kwa watu wengi. Kwa nyama mifugo, kitu cha mwanzo unapata vitoweo wa kila aina, ikiwa nyama, ikiwa kuku, ikiwa sio, utapata mayai, utapata wanyama mifugo. Na nini nasema hapa, mataa lakum wa lian'amikum, fakiha, matunda ya kila aina. Hapa tunahitajia majani kwa malisho ya wanyama, ili wanyama wawe na nguvu, wawe na wanaweza kutoa maziwa kwa wingi, wanaweza kunini kutupa nyama nzuri na kwa wingi. Na iliyobakia juu aina mbalimbali, mizabibu, mizaituni, mitende na yote yana mabustani yaliyojaa kila aina matunda mengine. Hapa dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ametumbia hadaika ghulba, mna nini ndani yake? Mna kila aina matunda mengine, lakini ala sabili mithali ametaja baadhi ya mifano ya aina gani za chakula. Kwa hivyo ukitizama aya hizi, baada ya kumimina maji, sababu ma sabba, na kuipasua ardhi ikachipuka mimea, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, halafu ambatna, hapo tena tukaotesha kila aina ya mimea. Haya yote haya ni mataa lakum, ni kwa ajili ya manufaa yenu, kwa ajili ya starehe zenu, na si nyinyi tu, wali an'amikum, na wanyama wenu ambao mnawategemea sana.
Na sura hii kama ilivyo sura iliyopita, sura An-Nazi'ati, baada ya kutaja namna gani alivyoipasua ardhi na kutoa maji yake na malisho ya wanyama na kila kitu, halafu akasema pia mataa lakum wa lian'amikum. Tayib, hizi starehe zote na binadamu kukirimiwa na Mwenyezi Mungu na kupata kila aina vyakula ili iwe mataa lahum wa lian'amihim. Haya, baada ya hapo mpaka lini? Itakuja mwisho wake. Haya ni maisha ya temporary. Maisha nini? Ya temporary. Kama jana tulivyosema, hii time inaendelea, lakini itakuja expiry date of this time. Expiry date yake nini? Fa idha jaat as-sakha. Kule katika nini expiry date yake? Fa idha jaat at-tammatu al-kubra. Ikija خلاص, hii ina cancel, tupa yote pwani. Chakula chote kibaya kishauza, muda wake umekwisha, sio? La, hapa dunia yote itoweke. Mwenyezi Mungu anaondoa kila kitu. Mwenyezi Mungu anaondoa kila kitu. Mkitaka kujua nini atakayotokezea siku ya Kiyama, someni sura baada hii. Sura idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat, idha samaa shaqat. Utapata picha nini baada ya mataa lakum wa lian'amikum hii, fa idha jaat at-tamatu al-kubra, fa idha jaat as-sakha. Maelezo yake utapata katika sura hizi tatu zijazo. Yani milipuko wa kila aina, idha zulzilat zilzalaha inna zalzalata saati shay'un adhim, ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى. Kila kitu kitaondoka. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, tabadilishwa vyote vitaondoshwa hivi. Halafu utaona una mbingu zinapasuka pasuka. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, siku tokunja kunja mbingu kama tunavyokunja vitabu, barua za ngozi zinakunjwa kunjwa, na mbingu zitakunjwa kunjwa, na nyota zitapukutika pukutika, zilipuka lipuka. Wa kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia. Itapofika wakati wake, expiry date ya maisha ya kidunia, tarehe yake ya mwisho, milipuko kila aina inatokezea na inaanza siku mpya katika maisha mapya. Fa idha jaat as-sakha. Na hii sakha maana yake nini? Hii sakha maana yake at-tamatu al-kubra, balaa kubwa. Na sakha ndio ile kelele. Wasakha wanufikha fi suri, utapopulizwa baragumu, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku utapopulizwa ndio hiyo sakha yenyewe, yaani siku ya Kiyama, kumalizika kwa maisha ya dunia. Mataa lakum wa lian'amikum, khalas, mwisho imekwisha. Lakini fa basi idha itapo jaa kuja as-sakha, fa idha jaat as-sakha, naam, itapofika siku ya nini kuja ule ukelele mkubwa wa mlipuko mkubwa, parapanda ilipopigwa, khalas, mambo yote yamekwisha hapo. Hakuna amal, kuna hisabu. Hakuna amal, kuna hisab. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Naziat alipotambia ilipokuja kiyama kitakuwa nini, ametuelezea kule katika sura iliyopita, fa jaat at-tamatu al-kubra. Kitu cha mwanzo, yauma yatadhakkaru insanu masaa, binadamu atakumbuka kila alichokifanya. La pili nini? Waburiza aljahimu liman yara, itasogezwa jahimu watu waone, huu ndio tunataka kuingia moto huu, la aanze kuogopa kabisa. Wa idha aljannatu uzlifat, utaiona sura ijayo, na janna pia itasogezwa kwa wale wanaostahili kwenda janna. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Halafu baadaye nini hapo tena, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya, alifanya uovu akafadhilisha maisha ya dunia kuliko akhira, fa inna aljahima hiya almawa, ataingia kwenye moto, ndio makazi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih, yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa, akaizuia nafsi yake anil hawa, na matamanio ya kila aina kaizuia na kaendelea katika kumtii Mwenyezi Mungu, fa inna aljannata hiya almawa, makazi yake yatakuwa mawa. Halafu akauliza yasalunaka ani saati ayyana mursaha, lini itakuwa kiyama? Lakini anaambiwa wewe, fima anta min dhikraha, utaijuaje kiyama? Unajua peke yake Mwenyezi Mungu basi. Inna Allah indahu ilmu saa, ilmu saa iko kwake tu, hakuna kwa yote mwingine. Haya kuhusu naziat tuliposoma, lakini hapa anasema fa idha jaati sakha, kuna maelezo mengine page 2 ya maelezo ya nini ilipokuja haya tulipotokezea page 2 fi sakha au baada tamatul kubra. Hapa ni maelezo mengine, anasema yauma yafiru almar'u min abihi, yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Aina ngapi? Si kwamba nini, kila mmoja atafilit, atakimbia, ataki hata kumsogelea ndugu yako huyo, kakako, simtaki, simjui wala simuoni. Siku hiyo al-ansab, mambo nasaba, ansab, huyu jamaa yangu, mjomba wangu, kakangu, shemeji yangu, yote yamekwisha hapa hapa duniani. Malizaneni hapa hapa, huko hakuna wala ansaba bainahum, hakuna ansab baina yao abadan. Anasema siku hiyo kila mmoja anamkimbia. Na kwa nini anamkimbia? Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambaye atakayemkimbia ndugu yake, kwa sababu ndugu yake anakuja, kakangu, ewe mdogo wangu, mimi nilikuwa nikikutizama, nilikuwa nimekusomesha, nimekupeleka university, nimekupeleka nini, nimekujengea nyumba, ndio sasa unataka nini? Angie basi sababu moja tunataka leo ifike idadi nipate kuingia peponi. Mimi mwenyewe nina problem kama yako, nataka kwako. Kila mmoja anamkimbia mwenzio. Hayo maelezo aslan hatakuwepo, lakini lengo ni kwamba nende kamwambie fadhila zangu za duniani ili anigie chembe moja. La hawai hata kusema, kila mmoja anamkimbia mwenzio. Yauma yafiru mar'u, si kwamba almar'u mtu anamkimbia min akhihi, ndugu yake, anamwona mamake huyo, mama duniani, lakini hapa si mama, mimi mwenyewe na shida, utangia kuniomba sababu mbili tatu sina. Anamkimbia mamake. Tai baba je, alikuwa akimwogopa duniani, wa abihi anamkimbia. Hakuna, kila mmoja ana shida na yeye, na shida huko hamna la ansaba, خلاص, ubaba, umama, undugu au huko duniani huko, anakwambia kila mmoja anakuja na nafsi yake, nafsi nafsi huko. Wala taziru waziratu wizra ukhra, hebu njoo mbebe dhambi zangu kidogo. Hakuna, kila mmoja anabeba dhambi zake mwenyewe. Kwa hivyo hapa anaposema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, na babake pia atamkimbia. Naam, na babake atamkimbia. Taibu wa sahibati, je mkewe, je kipenzi chake, Maanake akishaingia mke katika nyumba, la baba wala mama wala ndugu wote anapigwa pale, aboyadha nzanuni, maanake atamfadhilisha mkewe kuliko yote. Si ndio maisha yalivyo? Si ndio watu wanavyofanya? Akishakuja mke, mkewe kamkataza hata sende kwa mamake kwenda kumtazama. Hiyo kama atakwenda miezi miwili mitatu mara moja tena maneno, anamwogopa mkewe. Siku anakwenda kwa kificho, mama basi nikuja mara moja kusalimia, haya kwaheri. Taibu na haraka watu wanafanya, wallahi watu wanafanya. Na huyo ndo mama ndo naambia pepo yake iko chini ya nini, ya nyayo, aljannatu tahta aqdami ummahat. Halafu mtu anamkimbia. Basi siku hiyo yale yote ya duniani yameisha duniani baada ya hisabu, lakini siku hiyo hata mamake mtu anamkimbia, mkewe wa sahibati pia anamkimbia. Tayib, kipenzi chako mwanao uliomzaa min damik, kutoka maji yako mwenyewe na damu yako mwenyewe, kutoka mgongoni mwako mwenyewe, na huyo pia utamkimbia. Wanasema watoto duniani, watoto auladuna akbaduna tamshi ala al-ardh. Warabu wenyewe wana maneno matamu matamu, wanasema abnauna akbaduna tamshi ala al-ardh, watoto wetu ni kama maini yetu yanakwenda katika ardhi. Jinsi namna yale mapenzi kwa lugha ya Kiarabu ndio tunafahamu zaidi utamu, yani nini, namna gani watoto wazee wanavyotaalaq na watoto wao wa kiume. Hata wenyewe wanasifu mtoto hodari, anafurahi mtoto akiwa hodari, akiwa msemaji, akiwa na mtoto genius anafurahi kwamba mwanawe yule. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anawacha nini? Jina la baba liwe zuri, analifanya jina la baba liwe zuri. Hata wanasema usemi huu, hadha shibl min dhalika al-asad, shibl kab, mtoto wa simba. Huyu mtoto wa simba kutokana na simba yule, hadha shibl min dhalika al-asad, atakayesema hivyo mtoto wa simba mwenyewe. Unaona kisimba naye kidogo kikali. Watu walikuwa wakijisifu na watoto wao. Mwenyezi Mungu amemjalia Al-Walid ibn Mughira watoto wenye sifa, akina Khalid ibn Walid na wengineo, lakini yeye akataka kusilimu. Walikuwa nini? Anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi na nilomuumba, niache peke yangu, nitamtia adabu mimi. Waja'altu lahu malan mamduda, nimempa mali nyingi, wabanina shuhuda, na watoto wenye kushuhudiwa na kila mmoja uhodari wao, ushujaa wao katika kupigana, hikma zao, mashairi wanatunga, ndio wabanina shuhuda nini, wamahatu lahu tamhida, nikamprepare na kumtengeneza katika maisha, hakuna aliyekuwa bora kama yeye. Thumma yatmau anazid, bado nataka nimpe na utume tena, la kalla, innahu kana Liayatina anida, alikuwa mwenye anida, hataki kufuata Walid ibn Mughira. Kwa hivyo walikuwa watu wanapenda sana watoto wao, lakini hawa watoto siku hiyo, yauma yafiru min ayi wahid minhum, yauma yafiru mar'u, mtu anamkimbia min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi. Kasali nyuma kwa sani hapa Sheikh, sali nyuma sikukele, hawa wote watakimbia. Sasa kuna kitu kimoja hapa, ameanza nani? Ukitizama al-akh, kaka ni nduguyo, lakini baina kaka na mama nani alikuwa karibu zaidi? Mama. Kaanza wa mbali akhi, halafu alikuwa karibu zaidi mamako, halafu zaidi kuliko mamako alikuwa ukimwogopa, hata fimbo zake akincharaza alipokuwa mdogo mpaka mtu mzima anamwogopa nani? Baba. Kwa hivyo unakuja baba, mapenzi na ukaribu na kuna hofu juu yake. Wa abi na hata abi pia nitamkimbia. Taib, nani zaidi baba mama wote wacha mbele ya nani? Mbele ya Mr. Wife, au sio? Halafu mke anakuwa yuko karibu zaidi na wewe, lakini zaidi kwa mke mwache afanye jeuri zake, nitamwachilia mbali muoe mke mwingine, lakini mtoto wangu wangu, au sio? Wa banihi. Naona silsila ya mpangilio, maana aya hazijaja ni ijaz katika maneno haya. Hapa nakupelekeni sasa hivi katika sura nini? Sura ya nini? Aya zenye kusema nini? Yubassarunahum yawaddu almujrimu sala sail yubasar yawaddu almujrim, yule mujrim, yule mkosefu alofanya dhulma na kila kitu, lau yaftadi min adhabi yaumihi, anataka kutoa fidia katika adhabu ya siku hiyo, min adhabi yaumihi binani bibanihi, kinyume banihi si ndio kwa mwisho hapa, bibanihi, halafu nani wasahibati, second to last hapa, sio sahibati au sio bibanihi wasahibati, halafu nani anakuja? Mama na baba? La, kule hamna, nitaeleza kwa nini. Wa akhihi wa mwisho yawadu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhi, anatamani yule mkosefu yule atoe fidwa kutokana na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, mwanawe karibu kabisa, alikuwa karibu kabisa, natoa mhanga ili nitoke katika moto huu, hakuna. Tai basi na mke wangu sahibati, hakuna. Taib, alafu ummi wa abi, la, taeleza kwa nini. Halafu je, na akhi, na ndugu yako, hakuna. Wasahibati wa fasilati allati tuwi, jamaa zake wote, wajomba, shangazi, nani wale wote, fasilati ambao wako kwake wale wote, hakuna. Taib, wa man fil ardi jami'an, taib, ulimwengu mzima nitatoa fidia. Lau ungelikuwa mtu anamiliki ulimwengu mzima, hiyo ndio fidia ili atoke motoni. Wa man fil ardi jami'an, thumma nini, yunjihi, imwokoe min moto, ataambiwa kalla innaha ladha, moto ladha unakusubiri. Taib, hebu niambie, wakati pale anasema pana nini mapatano sasa hapa. Sasa mimi vipi nitatoka kwenye moto? Nitatoa muhanga fidia, mwanangu hakuna, taib mke wangu hakuna, kakangu, taib mama na baba. Thubutu aseme baba na mama. Huku Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana, ihsani yako kwa wazazi wako wawili, watoe muhanga ili utoke motoni. Abadan, hasubutu kumtaja baba na mama siku hiyo. Hii mjue heshima ya baba na mama duniani, manake hata akhera anataka kutoa fidia atashindwa hata kumtaja baba na mama, kwa sababu sasa akitaja tu atashukia adhabu zaidi kuliko vile. Wazee, birrul walidain. Kauli hizi mbili zikichukua sala sail na ukichukua katika Abasa pale, utaona umuhimu wa baba na mama. Hata katika kutoa fidia siku ya Kiyama, mtu anashindwa kusema mbele ya Allah, basi natoa fidia mamangu na babangu nitoke. Mamako na babako, thubutu useme, haitoki kauli. Kwa hivyo muona kwa nini hakuna vitu haya mambo ya kuzingatia haya. Kwa hivyo hapa wasahibatu baini likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi, likulli mri'in minhum, kila mtu katika hao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun, ana mambo yake yaliyomzonga, yughnihi, yanamtosha, hawezi kufikiria lolote jingine. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Bibi Aisha siku hiyo watu watakuwa wanafufuliwa wakae wasimame uchi, hamna nguo, hamna chupi, hamna nini, hamna viatu, He, ya Rasulullah, hivyo kweli sisi tutakuwa uchi? Watu watazame hivi, tazama wanavyokuwa, yani watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani hata hilo walikuwa wakifikiria kwa heshima walikuwa nayo. Basi akaambia la, La ya Aisha, sivyo hivyo. Siku hiyo kila mmoja na lake linamtosha, haoni chochote mbele yake. Wacha kutazame wewe, balaa aliyokuwa nalo linamtosha, vipi ataokoka ile peponi? Atakaa mtazame yule naye nasubutu. Mtu anapita mtu mbele yake haoni. Na leo duniani hapa hapa mtu unamwita hello, salamu alaikum, yeye kashughulika, mambo yamemzonga, problems alizokuwa nazo. Eh bwana, nakuamkia bwana, wallahi samahani, sikukuona, hujaniona mimi niko mbele yako. La, yanapokuzonga mambo basi macho hayaoni. Kefu mambo ya akhera yakikuzonga utaona kitu tena mbele yako? Kila mmoja nafsi nafsi, na watu watakaocha akamwambia la iqra'i in shi'ti, anaambia soma ukitaka. Yawma yafiru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wasfa wa hizi aya namna gani itakavyokuwa siku ya Kiyama. Wa bihadha naktafi wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.